Do not focus on pain, focus on God's promises. Hiyo ni post ya Kajala kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii inamaanisha ni kwa jinsi gani Kajala amekuwa mpweke baada ya kuachwa na Harmonize na amebaki kuwa na maumivu makubwa ndani ya moyo wake. Maneno aliyoandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ni maneno ya kujifariji kutokana na maumivu makali ya kuachwa yaliyojaa ndani ya moyo wake. Kufuatia post hiyo, Bongo News tumekusogezea comments mbalimbali za wafuasi wake au followers wake kwenye ukurasa wake wa Instagram. Comment ya kwanza ikisema, yani umeachwa hata wiki haijaisha umeanza kuvaa mitumba. Comment ya pili, anza kutuandikia meme sasa, maana mapenzi yanakufanya umekuwa na maneno ya huruma. Comment ya tatu, rudi kwa mwanaume, ona ulivyopungua. Comment ya nne, kinachokuumiza zaidi unaandika misemo lakini kaka hakujibu, niko mikoroshoni na tafuta nangaliparu. Comment ya tano, oe wa Makonde juu, chezea wa Makonde wewe, wa Makonde tukiacha tumeacha, haturudi nyuma kamwe. Comment ya sita, but the pain of heartbreak hurts. Comment ya saba, dada Kaja, mbona umebadilika? Comment ya nane, God's promises are always the best and he'll never let you down. Comment ya tisa, pain can be a blessing in many different ways. Keep focusing babe. Comment ya 10, rudi kwa Konde, mmependeza mkiwa wote, si peke yako shemu wetu. Comment ya 11, one of the biggest mistakes you've ever made ni hii ya kurudiana na Dogo, yani Harmonize. Dogo alikosea sana but he tried awezavyo, then ukamsamehe, then hukupaswa kufanya hili, maana Dogo naye ameamua tena, wala hataki tena kurudi nyuma. It seems kwenye hili wewe ndo umepuyanga, feel the pain sasa. Comment ya 12, wewe kausha, ukisema pain kila siku unamaanisha umeumia sana. Tulia na ukitaka kurudi rudi, duniani maisha mafupi. E bwana, tunakukumbusha kama bado huja subscribe channel yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapo kuwekea taarifa mpya. Ukifuata hizo process mbili au hizo hatua zote mbili, utakuwa umejiunga na familia yetu ya Bongo News. Kama unavyojua kwamba sakata hili la Kajala kuachana na Harmonize ndio kitu kinachotrend sana kwa muda huu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na Bongo News tunakuletea kila tutakapoona updates yoyote, tutakusogezea kwenye ukurasa wetu wa Bongo News, na unachotakiwa kukifanya ni kutusubscribe au kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapo kuwekea taarifa mpya. Penzi la Harmonize na Kajala lilikuwa penzi lililovuma sana na penzi lililotrend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na mwisho wa siku hayawi hayawi sasa yamekuwa. Wawili hawa wameachana na inaonekana ni kwa jinsi gani mapenzi ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava huwa hayadumu, ni mapenzi ya misimu, ni mapenzi yasiyomaliza hata miaka 5, ni mapenzi yasiyokuwa na nyuma wala mbele, ni mapenzi yaliyojaa kila aina ya vitimbi na kila aina ya vituko. Ndio maana tumemwona Konde Gang kaachana na Kajala, karudiana na Kajala, na sasa hivi kaachana tena na Kajala kwa mara nyingine. Ni mapenzi ambayo wasanii wanaingia kwenye mahusiano wakiwa na lengo lingine ambalo ni tofauti kabisa na lengo la mapenzi. Of course, wasanii wengi wanatumia mapenzi kama njia ya kutafuta kiki, na wengine kweli wanatumia mapenzi kama njia ya kubaki kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hili hapa liko kwa wasanii wengi sana. Ndio maana hata Konde Music Worldwide sasa hivi inataka kufilisika kutokana na kwamba mwanamuziki Harmonize aliipa sana kipaumbele swala la mahusiano badala ya kufocus kwenye kazi na kufocus kwenye ni namna gani ambayo anaweza kufanya ili aweze kuwapromote wasanii wake Na ili aweze kupromote kazi zake. Investments aliyofanya pale ni investments kubwa sana, lakini baada ya kurudiana na Kajala ikaonekana kwamba Konde Music Worldwide inazorota badala ya kukua. Na hiyo ni kwa jinsi gani Kajala pale ndio amekuwa chanzo cha Konde Music Worldwide kuanza kufa na hatimaye wasanii wale watatu wakaondoka, akabakiwa na Ibra tu. E bwana, Bongo News tunakukumbusha usubscribe channel yetu ya Bongo News. Kama bado huja subscribe, bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapo kuwekea taarifa mpya. Na usiyojua ni kwamba sasa hivi Harmonize yuko kwenye mazungumzo na mtu mzima Sallam SK ambaye anataka kuwa sasa meneja pale Konde Gang, anaziba nafasi ya Kajala. Ikumbukwe kwamba Sallam SK alikuwa meneja wa WCB, meneja wa Diamond Platnumz, na kwa sasa taarifa tulizonazo ni kwamba Sallam SK na Harmonize wako kwenye taratibu za kuandika mkataba upya ili Sallam SK aanze kuwa meneja wa Konde Music Worldwide na aanze kufanya kazi mara moja. Kama unavyojua kwamba Sallam SK ni international manager, na huenda hili likapelekea Konde Music Worldwide ikafufuka upya na ikaanza kuwa na performance nzuri. Bongo News, the best online media.